Usiku wa jana wa kuamkia leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2018 limefanyika tamasha kubwa sana huko Oman ambalo lilikuwa linakutanisha wasanii mbalimbali kutoka bara la Afrika, wengine kutoka Nigeria, kutoka wapi. By the way, ni wasanii wote wakali unawafahamu wewe kutoka Afrika kama Wizkid, Davido, Diamond Platnumz, NANDY kutoka Tanzania, Vanessa Mdee, lakini pia wasanii wengi yani kutoka kila pande ya Afrika waliweza kuchukuliwa kuweza kushiriki kwenye tamasha hilo kubwa lililofanyika jana huko OMAN. Sasa katika usiku huo, by the way, performance ilikuwa nzuri kwa Diamond Platnumz, lakini pia NANDY, Vanessa Mdee waliweza kufanya performance nzuri sana na kuweza kuliwakilisha taifa la Tanzania. Lakini kitu kingine ambacho kimetrend katika usiku huo wa One Africa Music Festival ni video ambazo ameziposti msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia Insta story yake akiwa na msanii mwenzake kutoka Tanzania NANDY. Katika usiku huo Diamond Platnumz aliweza kukutana na NANDY hotelini, by the way wamepiga show sehemu moja, lakini kuna video ambazo Diamond Platnumz amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa kwenye Insta story yake, ambazo zimetengeneza mazingira kwamba mashabiki wameanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kwamba Diamond na NANDY usiku wa jana waliweza kufanya yao. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz wanasema kwamba swala akipita karibu na simba basi ni lazima aliwe, hata kama simba akiwa ameshiba. So video hizo ambazo Diamond Platnumz anaweza kuposti, video ya kwanza ambapo aliandika mama yenu. Na katika video hiyo NANDY anaonekana amevaa cheni ikiwa imeandikwa WCB Wasafi Classic Baby. Ni cheni ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiivaa sana mara nyingi. Lakini Diamond Platnumz pia akaposti video ya pili ambayo aliweka caption hii, bi mkubwa, na video hiyo ilikuwa ikimuonesha NANDY akiwa na furahi hotelini akiwa na Diamond Platnumz. So mashabiki wameanza kuraise kwamba kuna uwezekano mkubwa sana usiku wa jana NANDY na Diamond Platnumz waliweza kupata date moja hatari usiku huo huko OMAN. Je, kuna ukweli wowote unavyodhani wewe au ni kiki tu Diamond Platnumz kama tulivyomzoea kwamba ni mtu wa kuzua tu mambo, anaweza kutengeneza mazingira kwamba watu wakaamini kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na mtu huyu, lakini mwisho wa siku unakuja kurealize kwamba ni kiki. Tushaona Diamond Platnumz amezushiwa kutoka kimapenzi na Kimnana officially, japokuwa wasichana wenyewe wakifuata wanasema kwamba sio kweli kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi ila wapo kikazi zaidi. Lakini juzi kati hapa tunaona pia NANDY aliweza kusema kwamba very soon anatarajia kufunga ndoa. Je, kwa video hizi ambazo Diamond Platnumz ameziposti kupitia Insta story yake hazitotengeneza mazingira magumu kwa NANDY kuweza kusababisha ndoa yake mpya ambayo anatarajiwa kufungwa kuweza kuyumba na kutofanyika tena, kwa sababu naamini kabisa hakuna mwanaume ambaye anaweza kapenda kitu kama hichi ambacho Diamond Platnumz amekishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Stay with me hapa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Tutakupa update NANDY akirudi hapa, tutajaribu kumkamata atupe kidogo maelezo ya kutosha kuhusiana na video hizi ambazo Diamond Platnumz ameziposti kupitia Insta story yake. Cha kufanya subscribe, lakini pia usiache kushusha comment yako hapa chini, utakuwa umejihakikishia kabisa na kushiriki moja kwa moja kupitia posti zetu ambazo tunaziweka hapa kupitia YouTube channel yetu. My name is Ricky Kisa.